Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-majid: al-hajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baraka zote za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu na ziwe juu ya maulama wetu na maraji wetu, wa bilkhusus zimwendee kwa wingi sana imamu wetu wa zama, sahib al-asr wa zaman, al-hujjatu al-muntadhar al-mahdi, ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Roho zetu, maisha yetu na kila kitu chetu ni kwa ajili ya sahib al-asr wa zaman, ya kuwa pamoja naye, salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Waja'alana Allahu wa iyyakum an nakuna min ansarihi wa a'wanihi wal mustashhadina baina yadayhi ya Allah. Leo ni siku kubwa, ni siku ya furaha, ni siku ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Eid, ni furaha kubwa kwa umma wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni msimu wa kuchuma rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni msimu wa kuchuma msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni msimu wa kuchuma afya njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni msimu wa kuchuma riziki iliyokuwa nyingi ya halali yenye utafutaji mwepesi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni msimu wa imani, ni msimu wa kusaidiana baina ya wanadamu, bali ni msimu wa kutoshelezewa mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Ibada ya hija na msimu huu ndio unatengeneza yote haya niliyoyataja, kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alipotuambia hijju wa atamiru tasihhu ajsamukum wa tattasi'u Imanukum wa takfuwa maunata nnas wa yasluhu imanukum wa takfuwa maunata nnas wa maunata iyalatikum. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama tunavyosoma katika dua ambayo tulikuwa tukiisoma, ukaingia katika msimu huu kwa imani iliyokuwa kubwa na kwa mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume pamoja na ahlu baiti zake alayhimussalam, na ukawajaza katika moyo wako, na moyo wako ukawa haujatawaliwa zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahlu baiti alayhimussalam. Yote haya anayoyasema Bwana Mtume yatakuwa ndiyo maisha yako wewe, na ndivyo alivyotutaka tuwe, na ndivyo alivyotuleta Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata afya njema na ili tuweze kupata riziki nzuri kutoka kwake, na ili tuwe na imani iliyokuwa kubwa, na ili tutosheleze mahitaji yote anayoyahitaji mwanadamu kama alivyompangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachohitajika ni ile uingie katika wilayatullah na uingie katika wilayatu Rasulillah wa wilayatu ahlu baiti salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hija na mwezi huu unatengeneza hivyo. Zaidi ya hapo akasema Bwana Mtume, alhajju taskinul qulub, hija na msimu huu ni utulivu wa mioyo yenu. Hamtokuwa na wasiwasi, hamtokuwa na uoga, hamtokuwa na mitihani mizito, na ikiwaijilieni mitihani hiyo mtaishinda, kwa sababu mmeupokea mwezi huu na matukio yote yaliyoko katika mwezi huu, na ndani ya mioyo yenu yuko Mwenyezi Mungu, yuko Bwana Mtume, wako maimamu na imamu wa zama zetu Al-Mahdiyun ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndiyo kazi ya mwezi huu na ndiyo alivyotaka Mwenyezi Mungu tuwe katika mwezi huu. Ndio maana ikaitwa idi hii ni idi ya kuchinja. Maana yake ni nini? Unachinja ili mle, ili mpate afya, ili mpate riziki, ili mpate upendo, ili mpate riziki, ili mpate maelewano na maisha yenu yawe ni mazuri. Mwanadamu akipatiwa chakula akala na akafurahi na chakula hicho, ndio raha ya mwanadamu inaanzia hapo. Ndio maana unaona Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwatuliza Makuraishi na anapowatuliza waumini na Waislamu na kuwataka wafanye ibada iliyokuwa nzuri, kwanza aliwatuliza kwa chakula, liilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mizunguko yenu yote ili mpate maisha yaliyokuwa mazuri, na maisha yakishakuwa mazuri umetulia, falyabudu rabba hadha albayt, Nendeni mkamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye nyumba hii tukufu, na ibada yenu hiyo itawaondoeni katika wasiwasi, itawaondoeni katika hofu, itawapeni utulivu na itumainani katika maisha yenu. Ndio akasema ala bidhikrillah tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mkawaweka Ahlul Baiti alayhi salamu katika nyoyo zenu, mtakuwa na utulivu katika maisha yenu. Hamtokuwa ni bendera pata upepo, hamtokuwa ni watu ambao hawajielewi, kwa sababu umebeba ulimwengu mzima katika moyo wako, utakuwa ni mkubwa, kama alivyotuambia Imamu Ali alayhi salam, atahsabu annaka jurmun saghirun wa fika intawala alamul akbar, utojidhania wewe ni kiumbe mdogo ambayo ni dhalili, ambaye hauna nguvu ya aina yoyote, wakati ulimwengu wote huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, na unapewa ulimwengu pindi utakapokuwa umembeba Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahlu baiti zake alayhim afdalus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ndio hija inakuwa ni tauhidi, ndio hija inakuwa ni wilaya, hija ndio inakuwa ni imani, hija ndio inakuwa ni ibada, ni maisha yaliyokuwa mazuri anayotutaka tuwe nayo Bwana Mtume pamoja na kizazi chake alayhi salam, kwa ajili ya msimu huu. Ni msimu mmoja bora mno. Ndio maana katika maneno marefu ya al-Imamu Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
akielezea fadhila za mwezi huu na akielezea sikukuu kama hii ya Eid na akielezea falsafa ya siku ya Arafa, ikafika ni hadithi ndefu sitoisoma yote, ikafika katika kifungu ambacho ndiyo malengo ya mazungumzo yangu, akasema wa afdalul a'mali ala ikhwanika fi hadha al-yawm an tasurra fihi kulla mu'minin wa mu'mina salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu alayhi salam anatuambia jambo bora katika siku hii ya leo ambayo ni siku ya Idi. Mungu ameifanya ni Idi kwa Bwana Mtume na kwa kizazi chake na kwa wafuasi wao. Anasema jambo bora ambalo unatakiwa ulifanye katika siku hii ya leo kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, antasurra fihi kulla mu'minin wa mu'mina, ni kumfurahisha kila mu'min, mwanamume na mwanamke. Ni siku ya furaha, na furaha ndiyo malengo aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma maelezo marefu ya kuelezea Mwenyezi Mungu ameviumba vitu vyote hivi kwa ajili yako wewe mwanadamu, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi ambayo mara nyingi huwa tunaifupisha ya kusema ma khalaqtuka, kuwa sijakuumba wewe mwanadamu illa litaabuduni, isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudu mimi. Alafu wa ma khalaqtu al-ashyaa illa liajlika, na sikuviumba vitu vingine vyote isipokuwa nimeviumba kwa ajili yako wewe. Maneno haya huwa tunayasoma sana, lakini unapoendelea mpaka mwisho wake, lengo lake nini? Mungu anataka kumwabudu, Na kisha uitumie vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu na ameviumba kwa ajili yako. Lengo lake ni kwa ajili ya kufurahi katika dunia hii kabla ya kwenda kufurahi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Mtume Muhammadun na mbele ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibada ambayo haina furaha si ibada. Ibada ambayo haina uchangamfu sio ibada. Ibada ambayo uko katika ibada lakini uso wako umejikunja na moyo wako umekaa korosho, moyo wako haujafunguka, moyo wako haujachanua, sio ibada aliyotutaka tuwe nayo Mwenyezi Mungu na tukafunzwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana ikawa tukasisitizwa tuswali sala ya jamaa na ibada zingine zote, kama kwenda Maka kwa ajili ya ibada ya haji ni ya watu wote, Ramadhani ni ya watu wote, kutoa zakatul fitri ni ya watu wote wenye uwezo. Yote haya Mwenyezi Mungu anataka kufungamanisha nyoyo za watu ili wawe ni kitu kimoja, ili wawe na furaha. Ndio maana tunaswali safu moja na tumenyoka kwa pamoja, na ndivyo tutakavyokuja katika siku ya Kiyama, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, mnakuja mkiwa safu moja mmenyoka. Hamwezi mkawa katika safu moja mmenyoka na mkiwa na furaha kama nyoyo zenu haziko pamoja. Nyoyo zikiwa tofauti, ndio hawa wanaambiwa na Mwenyezi Mungu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, unadhania wako pamoja lakini nyoyo zao haziko pamoja. Mwenyezi Mungu anahitaji nyoyo za waja wake katika ibada hizi zichanue, zimeremete nyoyo zao, kama ambavyo unatakiwa umeremete katika mwili wako, umeremete katika nguo zako. Na ndio tukaambiwa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, mjipambe kila mnapokwenda msikitini, mjipambe kwa mavazi yaliyokuwa mazuri. Na tukasisitizwa katika ibada hizi zote kuoga na kuweka utur, manukato ili unukie. Hauwezi ukanukia katika nguo yako, hauwezi ukanukia katika mwili wako, lakini moyo wako unanuka. Hiyo utakuwa unamchezea shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unakuwa haujafuata mwenendo mzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana tunaporudia katika dua ya sala ya Eid, maneno yote tunamaanisha furaha ya aina hiyo. Allahumma ya ahla al-kibriyai wal azama wa ahla al-judi wal jabaruti wa ahla al-afwi wal rahma wa ahla at-taqwa wal maghfira, as'aluka bihaqqi hadha al-yawm. As'aluka bihaqqi, unaapa kwa siku hii ya leo. Kiapo hiki tusingefundishwa na Bwana Mtume. Unaapa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa haki ya siku ya leo. As'aluka bihaqi hadha al-yawm alladhi ja'altahu lilmuslimina 'ida wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazida an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tizama kiapo, tizama sifa nzuri unazozitoa, dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazida. Ni maneno mazuri Yote. Haiwezekani unatamka maneno haya mazuri katika ulimi wako na katika mdomo wako, kisha maneno hayo yakawa hayako katika moyo wako, inakuwa ni habaan manthura, inakuwa hayana malipo ya aina yoyote. Kisha baada ya kutoa sifa nzuri hizi, unataja kiini cha sifa hizi njema za maneno haya mazuri ni nini? Antudkhilani fi kulli khairin adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammad wa an tukhrijani min kulli su'i akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammad salawatuka alayhi wa alayhim ajma'in. Ni yapi unamuomba Mwenyezi Mungu akuingize katika kheri, katika mazuri ambayo alimuingiza Bwana Mtume na ahlulbaiti zake katika mazuri hayo, na akutoe katika mabaya ambayo alimtoa, hakumweka Mtume na kizazi chake katika mabaya hayo. Ni yapi hayo? Ni furaha, ni uzuri, ndiyo kitu pekee baada ya Bwana Mtume na ahlulbaiti zake ambacho kitakachokusaidia sana katika maisha yako ya kaburini. Bibi Fatima Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema, ninachowaogopea mashia wetu ni maisha yao ya kaburini. Kiyama utapata shafaa kwao, wataingilia, lakini wanakuogopea sana katika maisha ya kaburini. Lakini wakatwambia, ili urahisishe maisha yako ya kaburini ni kumuingizia ndugu yako muumini Muislamu furaha. Usiwe ni kero kwa ndugu yako Muislamu, usiwe ni maudhi kwa ndugu yako Muislamu, kwa sababu ndiyo kitu kitakachokusaidia wewe katika maisha yako ya kaburini. Kabla haujaletewa sala zako, kabla haujaletewa funga zako, kabla haujaletewa kingine chochote kile, utakacholetewa na kikusaidie ni ile furaha ambayo mu'min katika maisha yako ya hapa duniani, na kitakuja katika umbo lililokuwa zuri. Hayo ni maneno kutoka kwa maasumina salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio Imamu Ridha akaeleza maneno haya, wa afdalul a'mali ala ikhwanika fi hadha al-yawm an tasurra fihi kulla mu'minin wa mu'mina. Na ndio maana kikao chochote, na hasa kikao ambacho waumini wamekaa kwa pamoja, wanapeana mikono kwa pamoja, wanatabasamu katika nyuso zao, kila mmoja anamuonyesha mwenzie tabasamu, na wanakumbatiana katika vifua vyao, mioyo yao inazungumza, mikono yao inazungumza, miili yao inazungumza. Siku ambayo mdomo wako utafungwa ili mkono uzungumze na miguu yako izungumze na moyo wako uzungumze. Vikao vya aina hiyo ambayo ndani yake vile vile anatajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni vikao vinavyopendwa mno na Mwenyezi Mungu, na malaika wa Mwenyezi Mungu wanamsumbua Mwenyezi Mungu ili wateremke waje wajumuike na sisi katika kikao kama hiki. Mtume asingepewa Idi iwe ni furaha kwake na kwa Waislamu, alafu ikawa haina malaika, hawasongamani, hawavutani, hawavutiwi na kikao cha aina hiyo, wamejaa. Ndio maana katika moja ya hadithi ambayo ni ndefu naifupisha, inasema kuwa katika kikao kama hiki ambacho unamtizama mwenzako kwa jicho la furaha Na moyo wako umekunjuka kwa ajili ya ndugu yako, na ukapeana mikono na mkakumbatiana kama ambavyo tunafanya baada ya ziara, bila yoyote kutoka, bila yoyote kwenda nje na kukaa na kuanza kuzungumza. Hajapeana mikono na mwenzie, hajakumbatiana na mwenzake, yeye anaondoka na anaacha ziara. Tizama maneno haya, namna malaika wanavyopenda vikao na matendo kama haya. Kundi kubwa la malaika wako pamoja nasi wameteremka, na wengine wamezuiliwa na Mwenyezi Mungu hawajateremka. Sasa kundi hili ambalo liko pamoja nasi katika kikao hiki, tunapomaliza shughuli zetu tumetawanyika, wataanza kurejea kule walipokuwa. Na unaambiwa kundi hilo linakaa mbingu ya saba. Kwa hiyo watapita mbingu ya kwanza, ya pili, wataenda mpaka ya saba. Sasa wanapopita katika hizi mbingu zote, wanasumbuana sana na malaika ambayo wanawakuta katika maeneo hayo. Kwa sababu gani wanawasumbua? Kwa sababu inasemekana malaika hao kwanza wanameremeta zaidi kuliko ilivyokuwa awali, na wananukia manukato mazuri zaidi kuliko yao, wananukia vizuri na wanaendelea mpaka watakapofika. Malaika wale watawaambia, mlipoondoka hamkuwa katika sura ya aina hii, mbona mko katika hali iliyokuwa nzuri, kuna nini huko? Watawaambia, tulijumuika katika kikao cha wapenzi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya tumeyapata kutokea kwao. Kisha malaika hao watawaambia, tunaomba tushuke na sisi ili tukajumuike na sisi tuwe katika sura na manukato mazuri kama mliokuwa nayo nyinyi. Malaika wale watawaambia, qad tafarraqu, wameshatawanyika, wameshakwenda, wamekwenda makwao. Fayaquluna, watawaambia, ihbitu bina ila almakani alladhi kanu fihi, hata kama wametawanyika, tunawaombeni mtuteremshe na sisi tuende tu tukaone sehemu walipokuwa wamekaa. Unawatamuomba Mwenyezi Mungu namna hiyo, na Mwenyezi Mungu atawateremsha tena, watateremka ni wengi zaidi kuliko wale waliokuwepo mwanzo. Wataanza kugombania katika sehemu ambazo nyinyi mmekaa. Kikao chako hiki, angalieni malaika la yaasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Wao ni wa peponi tu, ni viumbe pekee Mwenyezi Mungu ameviumba. Lakini mimi na wewe sehemu tuliyokuwa tumekaa, wanakuja kwa sababu ni wengi kuliko sisi, watakuwa wanagombania kama ambavyo watoto wanavyogombania chakula au andazi au kitumbua, kama mnavyoonaga watoto au katika sherehe wanavyogombania nyama. Hasa kwa watu wa zamani kwenye maulidi zile wanajua namna tulivyokuwa tukizigombania nyama. Unashikilia kwanza nyama alafu wali baadaye, na hata wali pia utauchota utaenda kumalizia huko baadaye. Ndivyo wanapokuja malaika, wanakuja kugombania ulipokaa wewe, ambao unaweza ukajiona ni kiumbe kidogo sana. Ndio Imamu anapotueleza, atahsabu annaka jurmun saghirun wa fika ntawala alamu akbar, wewe ni mkubwa. Malaika wanagombania sehemu tuliokaa ili wapate manukato yako, ili wapate baraka uliokaa wewe. Baraka hiyo umeipata kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kusema ya Allah, kwa sababu ya kusema ya Rasulullah, kwa sababu ya kusema ya Ali, kwa sababu ya kusema ya Fatima, kwa sababu ya kusema ya Hasan, kwa sababu ya kusema ya Hussein, kwa sababu ya kuwataja maimamu na imamu wa zama zetu al-Mahdiyun ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sio vikao vya kuvifanyia uvivu, ni vikao vya furaha iliyokuwa kubwa. Ndio maana unapokaa namna hii, onyesha tabasamu lako, onyesha furaha yako. Ndio Idi ni furaha, ndio ikaitwa Idi ya kuchinja, ili tufurahishane. Wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.